Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, kwa majina naitwa Hassan Rajab. Nimerudi kwenu kwa kipindi hiki kuwafikisheni tiba ya mifupa. Dawa hii nilionayo mkononi mwangu ni dawa inayotibia mifupa. Inatibia mifupa aina gani? Ni mifupa iliyovunjika, iwe kwa ajali au kwa kudondoka tu hali ya kawaida. Aidha mifupa iliyosagika. Pia inatibia mifupa ya watoto ambao mifupa inakuwa, wale watoto mifupa ni laini, hawawezi kukaa wala kutambaa kufanya nini, wanakuwa wamelala tu, wanarefuka lakini mifupa yao inakuwa ni laini, haina nguvu. Dawa hii inawatibia kwa haraka iwezekanavyo. Ila tunapofikia kwa mifupa iliyovunjika kwa vijana watoto wadogo, inawatibia vizuri kwa haraka, ila kwa watu wazima inaenda taratibu, inaweza kuchukua wiki, ila kwa vijana ni siku 2-3, mtu anakanyaga, anatembea, anakanyaga mifupa. Hata kama imeungwa kwa wamekosea wakati wa kuwaunga ikapandana, dawa hii hatuvunji mifupa wala hatufanyi operation, inaipanga yenyewe upya. Mtu anakuta mifupa imejipanga vizuri, anakanyaga, anakanyaga, wanashika kama ni mkono. Kwa hiyo tunawakaribisha tuwahudumie kwa huduma ya mifupa, iwe imesagika, iwe imevunjika, iwe ni mifupa laini. Tutawapa dawa, mtu anakunywa juisi hii, haina uchungu wala haina ukakasi, atakunywa na haiwezi kumtapisha mtu juisi hii. Sana sana takojoa, kujisaidia haja ndogo kwa wingi, ila haimudhuru sehemu yoyote, haizidi wala haipungui. Mtu hata kinywa lita 1 kwa mkupuo haikudhuru, bali tafanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo tutamhudumia mtu kutokana na hali atakayokuwa nayo. Hatuwezi kukadiria sio atakunywa chupa 10, chupa ngapi. Sisi tunamhudumia kutokana na hali yake. Na mifupa inasogea, kama imevunjika inakuwa na umbali, hivi inasogea taratibu. Unakunywa dawa inasogea, unakunywa dawa inasogea, mwisho inaungana. Ndani ya siku 2-3 kwa kijana anakuwa yuko vizuri, ila mtu mzima kama mimi inachukua wiki au zaidi ya wiki moja. Kama wiki moja, wiki moja na siku ngapi, wiki 2 zaidi, mnakuwa uko vizuri pia. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuwaambia, karibuni sana. Kwa mawasiliano tupigie kwa 0694132146 au 0657719005. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.